Gilly Bonny Online TV.
Aache lugha za kuwakashifu wenzake. Kila anayetaka kugombea aache lugha ya kuwakashifu wenzake, alete ajenda yake, awaeleze wapiga kura mipango yake, vipi atasaidia jimbo au kata, kila mmoja. Pili, hatutaki kwamba mtumie majina yetu. Kiongozi hana mgombea, mwenyekiti hana mgombea, makamo wangu hawana wagombea, katibu mkuu hana mgombea, na manaibu wa katibu mkuu hawana wagombea. Sisi kwetu wanachama wote ni sawa sawa kabisa. Kwa hivyo mtu wowote atakayetumia jina la Maalim Kanambia, you are disqualified. Sawa sawa. Yoyote atakayesema kwamba kiongozi mimi nimezungumza Kanambia, you are disqualified. And I'm very serious. Mimi ndio mwenyekiti wa chama hichi. Naamini kabisa vijana wa Amani wataniletea ripoti ya kila mmoja. Kila mmoja ataniletea ripoti yake, nini anafanya huko. Na Amani, nanyi kazi yenu ni kufuatilia mambo, sio kumjenga mtu au kumbomoa mtu kabisa kabisa. Lakini la tatu, hatutaki mtindo wa rushwa katika chama chetu. Sisi tunasema CCM kwamba ni chama cha rushwa. Leo miongoni mwenu watakuleta mtindo ule ule. Amani watafanya kazi. Na mimi nawaambieni, wakituletea ushahidi kamili kwamba huyu katoa rushwa, ndio mwisho wake, hana safari tena huyo. Mwenyekiti nitalisimamia hilo, mimi ndio mwenyekiti wa vikao, sawa sawa, nitalisimamia hilo. Kwa hivyo natoa onyo kwa wote wote wenye nia ya kugombea, they should behave themselves. Kila mmoja afuate kanuni na taratibu zetu za chama, sawa sawa. Ndugu zangu, nasema kwamba mimi kazi yangu ni kuwakaribisha wageni, halafu nimpe jukwaa kiongozi wa chama, msikie vitu hapo. Lakini kabla sijaondoka kiongozi, nataka niseme kwamba tumekusudia kuingia kwenye uchaguzi, hatwendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Hatwendi kushiriki, tunakwenda kushinda. Na katika akili ya kila mmoja wetu hilo liweke mbele kwamba sisi sio chama sindikiza, ni chama ambacho tunataka ushindi. Na kwa nini ushindi tusipate? Kwa nini ushindi tusipate? Tuna viongozi wazuri wa chama waliobobea ambao they are committed kuona kwamba Tanzania inabadilika. They are committed kuona kwamba tunawavusha Watanzania katika janga la umaskini na kuingia katika maisha ambayo binadamu wa karne ya 21 anapaswa kuishi. Tunasema hivi kwamba madhumuni yetu ni kujenga Tanzania yenye kupaa kiuchumi na kuwafanya wananchi wake wawe na maisha bora na furaha. Kazi na bata. Kazi na bata. We are committed to that. Sasa kwa nini ikiwa hilo ndo tunalisimamia, kwa nini tushindwe? Hatuwezi kushindwa. Wenzetu wanaongoza dola wameshindwa kuiongoza nchi. Tunasikia tu maahadi, mambo yanajengwa, sijui manini, ema Bombardier, TGR, Bwawa la Nyerere, sijui flyovers. Sawa, lakini wamekwenda kwa wananchi wakaona maisha yao wanaishi vipi. Kama uchumi unakuwa, lakini mwananchi hanufaiki na kukua huko, basi ukuaji huo hauna maana yoyote kabisa, hauna maana yoyote kabisa. Kwa hivyo nasema sisi hatuna sababu kwa nini tusishinde. Lazima tushinde, lazima tupate wagombea wazuri kwa kila jimbo, kwa kila kata, tupate wagombea wazuri wanaoaminika, sawa sawa, sio wahuni wahuni. Wahuni waende kule kwenye chama kile. Sisi tunataka watu committed, wako katika kujenga chama chao kwa maslahi ya Watanzania. Sawa sawa, waheshimiwa, sawa sawa. Na mimi namsikia sana ndugu yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, juzi kwenye bunge katuambia kutakuwa na uchaguzi huru na wa haki, lakini maneno tu, ni maneno tu. Utapataje uchaguzi huru na wa haki ikiwa tume ni hii hii, tume ya uchaguzi iliyochaguliwa na yeye mwenyewe mgombea, makamishnazi wote na mwenyekiti wamechaguliwa na wao, na katibu wa tume anachagua yeye. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi kule Zanzibar, alikuwa katibu wa tume wakati huo ndugu Abu Talib alipomwendea ndugu Salmin Amour kwamba mheshimiwa, umeshindwa. Salmin akamwambia, ebo, kwani mimi nimeteua nyinyi ili nishindwe? Toka hapa. Wakabidi wamridhishe bwana mkubwa. Kwa hivyo ndugu yangu ACT Wazalendo, ndugu yangu Rais Magufuli, actions speak louder kuliko nini? Maneno. Leo tuna wakurugenzi katika wilaya ndio wanaosimamia uchaguzi, unawateua wewe na kushawapa vitisho kwamba atakayetoa jimbo tutapambana, kwa sababu mimi nimekupa gari na kila kitu, halafu unaambia sisi tumeshindwa. Hilo haliwezekani. Sasa uchaguzi huru uko hapo? Vyombo vya ulinzi vyote ni matawi ya CCM, yote kabisa. Kwa hiyo nasema Tujue tunakwenda kwenye uchaguzi, msitegemee mambo laini. Sawa sawa, lazima tujipange, tujipange na useme lolote liwalo liwe, lakini lazima kama wananchi wametuchagua, lazima wewe mbunge utangazwe. Sawa sawa. Kama wananchi wamekuchagua wewe diwani, lazima utangazwe. Hakuna sumile hapo. Na mimi nawaambie deep state Zanzibar mmezoea kutuibia, kutunyang'anya, lakini nasema hiyo ni historia. Hiyo ni nini? Tukiwa na kiongozi jamadari wetu Zitto Kabwe, tunawaambia CCM wa bara na wa Zanzibar, mara hii hamtunyang'anyi ng'oo kabisa, hamtunyang'anyi ng'oo. Kama mheshimiwa utataka lazima kwamba mtu wako atangazwe, atangazwe kwa misingi gani? CCM imepoteza mvuto. CCM kazi ya maisha ya wananchi ni mabaya kwa Zanzibari. Leo Zanzibar nawaambieni na bara vile vile, mtu wakati mwingine anakaa hata chai anakunywa maji matupu, halafu bado mchaguliwe tu, sio mchaguliwe mkae kwa madaraka tu, inatosha. Sawa sawa, inatosha, imetosha kabisa. Kama ni noma iwe noma, kama ni noma iwe noma. Msimamo wetu mara hii bara, mjitayarishe kutusaidia Zanzibari, sawa sawa. Mtusaidie Zanzibari na Wazanzibari mara hii. Wao wanasema Maalim ana huruma sijui nini. Huruma sasa hivi nishazitia mfukoni, sawa sawa. I mean, I say what I mean, sawa sawa. I say what I mean. Sasa nimalizie hapa. Mwenyekiti wa mkoa ametuchokoza, ametuambia tu sijui wajue vipi na nini. Mimi nasema siku nyingi nimesema, nimewaambia waandishi hawa siku nyingi kwa jamani, nilikuwa natafakari sawa sawa, na shauriana na wenzangu sawa sawa, tafaruki, tafakur nzito kabisa. Na juzi niliwaambia pale kwamba nishafanya maamuzi. Tushafanya nini? Maamuzi. Maamuzi gani? Nitayatangaza rasmi tarehe 28 mwezi huu kabisa, tukijaliwa. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa hivyo jitayarisheni tarehe 28, msikie maamuzi yangu ni yapi. Sawa sawa. Na inshallah hiyo ni maamuzi mtayapenda nyote inshallah. Sawa sawa. Tupo. Tupo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.